Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tutuzolee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa TV yetu pendwa Rais TV Nurul Islam, leo tunaendelea na kile kipindi chetu pendwa cha Street Dawa, maswali mtaani, aidha dawa ya mtaani. Tunatembea mtaa na tunauliza maswali, ukiweza kupatia unapata zawadi yako. Na leo dawa yetu ya mtaani tutakwenda kuifanyia ni pale pale katika mtaa wetu pendwa wa Buyenzi. Leo tunaanza na barabara ya sita. Karibu ndugu yangu Muislamu, ili uweze kushuhudia ni vipi Waislamu wa barabara ya sita wameendelea kielimu. Na maswali yetu ya leo si makubwa, bali maswali yetu ya leo ni maswali mawili tu. Na swali la kwanza linauliza hivi: je, nini maana ya ibada? Je, nini maana ya ibada? Ndugu yangu Muislamu, maana ya ibada, ibada maana yake ni kila kitendo chote ambacho binadamu anafanya, ila sharti yake ni kiwe kinakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiwe kinaridhia, kiwe kimeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya ibada kiufupi. Swali letu la pili linauliza, je, swali hili tunalisikia sana, lakini tunapendelea pia na leo tuweze kulileta tutizame, kwa sababu ni swali ambalo ni bora kwa Waislamu kulijua, ili mtu ibada zake zikubaliwe. Ibada ziko nyingi, ibada ya swala, ya swaumu, ibada ya kutoa. Ili mtu ibada zake zikubaliwe kuna sharti mbili. Sharti gani hizo? Ndiyo swali letu la leo la pili. Na sharti zenyewe si kubwa, bali sharti zenyewe ni ya kwanza ni ikhlasu nia, kutakaswa kwa nia. Mtu kwanza ujue ibada hii naitenda kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti ya pili nayo si nyingine ni kufata kama jinsi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya. Kabla ya kufanya ibada, unajua Mtume wetu Muhammad sallallahu alifanya hivi. Kabla ya kusali, anza ujue Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswaliaje. Na hizo ndizo swali letu za leo mbili. Pia bila kusahau, atakayeweza hizi swali zote mbili atapata zawadi iliyoandaliwa na Rais TV Nurul Islam. Kama kawaida yetu, hatuwezi tunapana zawadi hadharani, ili mradi wewe pia mtazamaji uweze kuona. Karibu, ahlan wa sahlan katika kipindi chetu cha leo. Tunakwenda barabara ya sita, tutizame kitu kitakuwaje. Na imani leo mambo yatakuwa ni kikiri kakara, shika pata, vuta ni kuvute, shati kutanika. Twende tukatizame nani atakayepeleka zawadi hizi. Karibu insha Allah, kuwa makini. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali baba yangu?
Alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Namshukuru Allah kabisa.
Naam, insha Allah, hichi ni kipindi cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Ukiweza unapata zawadi. Sijui baba yangu, je, unaweza kuwa tayari tukaongea nawe kuhusiana na kipindi hichi?
Bismillah.
Naam, insha Allah. Kipindi maswali ya leo si makubwa sana, bali maswali ya leo yanasema hivi, ni maswali mawili, ni swali moja lakini na a na b, maana yanaingiliana. Swali la kwanza linasema hivi, je, nini maana ya ibada? Ibada, neno ibada, nini maana yake?
Ibada ni jambo lolote lile la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Bimaana ndio ibada. Maana ibada ni mambo mapana. Kufanya kazi ni ibada, kula ni ibada, kulala ni ibada, kumwabudu Mola wako ni ibada insha Allah. Kwa kifupi ni hayo.
Naam, masha Allah. Swali la pili linauliza hivi, ili mtu akubaliwe, mashallah, tunasikia ni kila jambo lolote ambalo binadamu anafanya sawa. Sasa hayo mambo ambayo mtu aliyafanya, ili hiyo ibada yako ambayo mtu alifanya ibada yoyote, kama vile tunamaliza masiku tu katika ibada ya swaumu, ili kubaliwe mbele ya Allah, kuna sharti ambazo zinapaswa kuwepo. Sharti mbili ni zipi?
Sharti mbili katika ibada ya funga ya somo.
Ibada yoyote yoyote, ibada tu, nini ibada?
Ibada yoyote kwanza iwafikiane na sheria. Ikiwafiki sheria tayari unakuwa umeipatia. Isiende kinyume na sheria, bi maana sheria ni yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyoweka zidi yetu.
Ndiyo ibada ya kidini. Sasa ibada ya dini, sasa ibada yoyote ili ikubaliwe na Allah, Kuna sharti zipi sasa?
Ya kidini kama vipi? Ndio hujaweka sawa.
Mfano ibada ya swala, mfano wa swaumu, ibada ili zikubaliwe.
Ibada ya sala ili ikubaliwe. Ili ikubaliwe kwanza ni kujua kile ambacho unachokifanya kwamba Allah atakipokea au la, hawezi kukipokea. Kwanza ujue. Hauwezi kufanya ibada bila kujua. Utasali bila kujua? Haiwezekani. Inabidi kwanza usome, uelewe, ndio utajua sasa wewe namna kuweza kuapplique hiyo ibada yenyewe inshallah. Hauwezi kusoma bila kuelewa maamrisho ya saumu na makatazo ya saumu. Hauwezi kusali bila kujua taratibu za sala ili sala yako ikubaliwe.
Naam, insha Allah mzee wangu, mashallah umejitahidi, lakini bado kwenye sharti ya ibada, kwenye sharti ya ibada bado ndipo tulipo.
Ipi? Wewe unayokusudia ni sharti ipi?
La pili umesema mashallah, hiyo ni moja. Ya pili
Ya pili, kama juu mwenyewe una hoja, lakini una hoja kwa mkato au hoja hauweki wazi katika nani hoja zako.
umetuambia ibada ni kila kitendo ambacho Mwenyezi Mungu anaridhia, kinafukiana na sheria, sawa.
Kinawafikiana na sheria.
Sasa hivyo vitendo, mfano na kutaka kupatia mfano, kuna kitendo cha swala, ibada ya swala, kuna ibada ya somo, kuna ibada ya kutoa zaka, ibada ya kuchinja. Hizi zote ibada hizi nilizosema, ili zikubaliwe mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, zipo sharti mbili ambazo zinasababisha hizi ibada zote kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hizo sharti ni zipi?
Kama ibada ya saumu kwanza ni kujikinga kwanza na machafu yote na maovu yote
Zote kwa ujumla, swaumu ni ibada, swala ni ibada, zote kwa ujumla, ili zikubaliwe hizi ibada kuna sharti mbili, ni zipi?
ili zikubaliwe. Mimi naamini kukubaliwa kwa ibada ni yale matendo kwanza ya swihi, ni kujiepusha na maasi na kufata maamrisho.
Aya, insha Allah baba yangu, usisahau kutizama RAIS TV na imani utapata leo leo usiku itakuwa imeenga kwenye YouTube leo leo usiku itakuwa video hii imefika insha Allah, na utasikia kwa ufafanuzi mzuri insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Shukran baba yangu, umejitahidi, Allah kulipe kila la khair.
Na mashallah. Na mashallah.
Assalamu alaikum, asante kwa kutupa muda wako, shukran.
Wa mashallah, taqabbal Allahu minna wa minkum siyam.
Amin. Naam, insha Allah tunaendelea na kipindi chetu. Kwanza naona kuna wazee wetu hapa. Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali wazee wangu? Mnaendeleaje wazee wangu? Naam, insha Allah kama jinsi mnavyotuona, mimi jina langu Abdul Karim, natoka ndani ya RAIS TV. Sijui baba yangu unaitwa nani?
Naitwa Rajabu.
Masha Allah. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu mtaani. Bila kusahau ukipatia swali letu liloandaliwa na RAIS TV unapata zawadi nono iliyoandaliwa na RAIS TV. Mzee wangu, sijui kama kwa heshima zako unaweza ukawa uko tayari tukaulizana kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaelimishana.
Naam, tunaweza kueleweshana, ni vizuri kueleweshana.
Masha Allah. Baba yetu, swali letu ambalo limeandaliwa na RAIS TV Nurul Islam linazungumza hivi. Ibada, neno ibada, ibada ni nini? Maana yake nini? Ibada maana yake nini?
Ibada ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kufata mambo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Allah wetu. Ndio maana ya ibada ni kumfata Allah na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, insha Allah. Sijui baba yangu hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali baba yangu?
Alhamdulillah, tupo salama salimina.
Naendeleaje? Masha Allah, jina langu Abdul Karim, natoka ndani ya RAIS TV. Sijui baba yangu nani?
Naitwa Yasini.
Yasin, masha Allah. Baba yetu, tulikuwa na swali lidogo tu tunapenda kukuuliza kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swali hilo si swali kubwa, bali na imani umelisikia wakati tunaongea na mzee wetu pale. Ningependa tu kurudia nini maana ya ibada? Nini maana ya ibada?
Ibada ni kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote tu.
Na kukiri kuwa Mtume Muhammad ni mtume wake wa mwisho kwetu labda.
Naam, insha Allah, wazee wangu asanteni kwa kutupa muda kuongea nanyi. Allah subhanahu wa ta'ala awafungulie kila la kheri, pia azidi kuwaelimisha wazee wetu insha Allah. Asanteni sana. Haya, insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na insha Allah tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu mtaani. Karibu. Naam, na hapa ni barabara ya sita. Namuona mzee wangu, acha tuongee naye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali baba yangu?
Salama kidogo.
Unaendeleaje?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Masha Allah, hichi ni kipindi cha maswali na majibu mtaani. Bila kusahau ukiweza swali unapata zawadi. Sijui baba yangu, kwa heshima yako tunaweza tukaelimishana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, tunaweza tukaelimishana kwa sababu elimu ni ya msingi sana kwenye dini yetu hii ya Kiislamu.
Masha Allah. Naam. Na swali lile ambalo limeandaliwa na RAIS TV Nurul Islam si likubwa wala si lingine, bali ni swali moja lina A na B. A inazungumza hivi: ni ipi maana ya ibada? Neno ibada, nini maana ya ibada?
Ibada ni jambo ambalo unafanya kwa kuwa karibu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapofanya ile ibada unaweza kumwomba chochote kile Mwenyezi Mungu akakusaidia akakupa. Ni kama vile tuseme swala, azana imetoka ameenda kuswali, ile ni ibada. Na au labda vile tuseme umepita barabarani umeona kuna kitu kinaweza watu wanaweza wakapita kikawaumiza, wewe umebarikiwa ukiona unakitoa na kiweka pembeni, hiyo ni miongoni mwa ibada. Au labda kwa wale wenye waliooa, wakati ile umefanya tendo la ndoa na mke wako, ile ni ibada vile vile. Ndio kwa ufahamu wangu hiyo kuhusu ibada.
Naam, insha Allah shekhe wetu amejitahidi, Allah mlipe kila la kheri. Tunaenda katika swali la pili. Swali letu la pili ambayo ndiyo B ile inauliza hivi: je, umeshatuambia maana ibada, unaweza kusali, unaweza kufanya hivi. Sasa ili ile ibada yako ikubaliwe, kuna sharti ambazo ili ibada ya mtu ikubaliwe zinapaswa kuwa sawa. Nikikubainisha kidogo ni ziko mbili tu, ukiziweza mashaallah unapata zawadi yako. Karibu.
Ili ibada ikubaliwe, kwanza inategemea kwanza wewe mwenye kufanya ile ibada, mazingira ambayo uko. Kwa sababu mfano kama vile nataka kwenda kuswali, inatakiwa kwanza nichukue uzu. Siwezi kwenda kusali kabla sijachukua uzu. Nichukue uzu, niingie msikitini, alafu ndio nifanye ile ibada. Kwamba kwanza nimeshachukua kwanza uzu. Alafu na kingine, ile ibada kwa usema ikubaliwe, kwa sababu unapaswa uifanye kufuatana na jinsi Mwenyezi Mungu aliamrisha pamoja na mtume wake. Ukienda kinyume na hapo unaweza ukakosea ibada.
Naam, insha Allah shekhe wangu, Allah kulipe kila la kheri. Usisahau kufuatilia RAIS TV Nurul Islam, utapata kila kitu insha Allah ndani ya RAIS TV insha Allah.
Naam.
Leo leo itakuwa imerushwa majibu sahihi. Karibu insha Allah ndani ya RAIS TV ili uweze kuelimika zaidi.
Naam, na mimi nashukuru sana.
Naam, karibu insha Allah.
Na siku nyingine tena mtutembelee, kwa sababu watu wengi tuna changamoto sana kuhusu dini yetu.
Naam, insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Naam, insha Allah tunaendelea na kipindi chetu. Karibu. Naam, insha Allah, na hapa tunafika barabara nne pale. Tunaona vijana wetu hapa wamekaa, acha tuongee nao insha Allah. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Salamu, alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Naam, mashallah. Mimi jina langu Abdul Karim, natoka ndani ya RAIS TV Nurul Islam. Sijui ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa, yani kama vile vile ulianza kusema kama mazina yao kwa kiufupi, naitwa na mimi Abdul Karim ya Allahu Akbar.
Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Masha Allah, na imani Sheikh wetu Abdul Karim kama mazina yangu insha Allah, mimi ninamwamini zawadi yetu leo anaila insha Allah, usiniangushe ndugu yangu. Masha Allah. Na insha Allah hichi ni kipindi cha maswali na majibu mtaani, bila kusahau kwa zawadi kwa atakayeweza swali hilo. Swali lenyewe si likubwa, bali linauliza hivi: nini maana ibada? Nini maana ibada Abdul Karim?
Nini maana ya ibada?
Maana ya ibada.
Ndio.
Ibada cha kwanza kama kawaida ya Muislamu, ibada inatakiwa kwanza mtu uwe na inatakiwa ni ujikinge na mambo mengi, baadhi mabaya ushaiona. Au
Ndiyo, lakini maana sasa ya neno ibada, maana yake na
maana ya ibada. Maana ya ibada kwa kiufupi nadhani sijui kizina naweza nikakujibu, huenda unaweza ukaniambia ili nikaelewa.
Jitahidi, unaniangusha ndugu yangu, unaniangusha shekhe wangu.
Ibada iko na aina nyingi, ushaiona. Ila sijui kiupande wangu sijui naweza nikakwambia.
Wewe sema tu hiyo hata moja ama hizo nyingi.
Mwa hizo zote ibada ni kama nguzo au sio?
Aya, inshallah naona kijana wetu mazina yangu Abdul Karim, naona mashaallah ananiangusha inshallah, lakini acha tuendelee na kipindi chetu inshallah.
Unaweza ukaniambia nikaelewa na swali la kwanza nimelishika.
Allah kulipe kila la khairi shekh wangu.
Ila samahani kidogo, ningependa sasa uniambie sasa maana ya ibada, jibu nyingine
Naam. Yani kwa sababu ni mazina yangu, acha nimwibie siri.
funze wengine huko.
Maana ya ibada, maana yake ni kile kitendo chote ambacho Allah anapenda na anaridhia. Shukrani, asalamu alaykum. Tasidi inshallah. Aya, inshallah. Karibu katika kipindi chetu inshallah cha maswali na majibu. Tunaendelea hata tufike barabara ya 4 penyewe inshallah. Karibu. Endelea inshallah barabara ya 4. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mzee wangu?
Alhamdulillah.
Unaendeleaje baba yangu?
Tunashukuru Allah.
Mashallah, jina langu Abdul Karim, natoka ndani ya RAIS TV. Sijui baba yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Imam Ndaimira Haruna.
Masha Allah, tunakutana na imamu wetu, Allah kulipa kila la khairi shekh wangu. Kama jinsi unavyoona, kwa heshima yako baba yangu, sijui kama tunaweza tukazungumza kwa sababu hichi ni kipindi cha maswali mtaani, ukiweza zawadi unapewa iliandaliwa na RAIS TV Nurul Islam. Sijui kama tunaweza tukakuuliza imamu wetu.
Inshallah, biidhnillah, labda Mwenyezi Mungu ataweza kunifikisha nikaweza kuyajibu.
Masha Allah. Na maswali yetu ni rahisi imamu wetu. Swali letu la kwanza linazungumza hivi: nini maana ya ibada? Neno ibada nini maana yake?
Ibada ni kila jambo lolote lile ambalo analiridhia Mwenyezi Mungu. Ndio ibada.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allah.
Masha Allah. Naona shekh wetu imamu wetu amepatia swali la pili linakuja hivi. Ili mtu akubaliwe ibada yake, zipo sharti maalum kwa ili mtu akubaliwe ibada zake. Ipo mbili sharti hizo ni zipi?
Ili akubalie ibada zake kuna sharti mbili.
Naam. Naam.
Na kweli nanitoka imenitoka na kwa kweli hayo imenitoka.
Jitahidi, jitahidi inshallah utapata kama ili ibada tunafanya, tunasali, tunasaumu, tunatoa zaka, tunatoa sadaka, tunasali tarahwi, tunasali, wengine wanaamka kusali visimamo, wengine wako itikafu. Sasa ili hizi zote ibada zikubaliwe mbele ya Allah, zipo sharti hizi.
Na kwanza sharti ya kwanza uifanye kwa ajili ya Allah.
Naam. Naam.
Sharti ya pili mtaba kumfuata Mtume Muhammad.
Takbir. Takbir. Masha Allah, Sheikh wetu, mzee wetu, masha Allah amepatia maswali yetu yote mawili, bila kusahau lazima aweze kupata zawadi yake iliyoandaliwa na RAIS TV Nurul Islam kama jinsi unavyoiona. Karibu mzee wangu, hiyo hapo ni zawadi yako kwa maswali iliyofungua, utizame kama je ipo zawadi.
Naam, shukran.
Masha Allah. Sasa mzee wetu, unaweza ukawaambia nini watazamaji wa RAIS TV, aidha kama ushauri ukawapa inshallah.
Naam, kitu ambacho ningeweza kuambia kwanza viongozi au na kwanza Waislamu kwa ujumla, tusome dini, tuijue dini yetu. Tutakapoijua dini tunaambiwa kwamba al-ilmu qabla al-amal, kwanza elimu kabla ya vitendo. Ukishajua ili kuwa hichi nikifanye hivi basi utakifanya kwa ufanisi. Alafu vile vile ningependa kuwajuhudisha wenye kipindi hiki wasifi moyo, wazidi kufanya harakati kama hizi na Allah awape taufiki kwa hili.
Naam, inshallah, shukran, Allahumma amin. Haya, inshallah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala kulli bakri la khair mzee wangu.
Amina sote.
Shukran kabisa.
Amina.
Assalamu alaykum.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama jinsi unavyoona kipindi chetu cha leo kimeendeka, mambo yalikuwa ni raha juu ya raha wallahi. Tumeona mashaallah, tulipoanzia mpaka kule, tunauliza Waislamu maswali machache na baadhi yao wameyapata. Shekh wetu hapa amepata, wengine ndio hivyo tena wamejitahidi, lakini hawakufika katika jibu sahihi. Karibu insha Allah, endelea kufuatilia vipindi vyetu kama hivi vya maswali na majibu mtaani, ili mradi insha Allah uweze kupata elimu, pia insha Allah uweze kutizama msiba kuhusikana na Waislamu wa sasa. Ndugu yangu Muislamu, unachomba wewe ni nini? Usisahau tu kuweka like, comment na subscribe. Pia insha Allah ulikuwa pamoja na msimamizi wako Abdul Karim pamoja na kameramani wetu Sheikh Abu au Habat Sauda. Karibu insha Allah, endelea kutufuatilia katika kipindi chetu hichi cha maswali na majibu mitaani. Tutakutana insha Allah kesho, tutakutana ili tuweze kutizama, je, kesho mambo yatakuwa aje insha Allah. Karibu karibu, na ukitaka kuvipata hata kwenye flash utavikuta katika barabara ya 19 0 ya 21 pale Rayana Studio utavikuta insha Allah. Ahlan.